صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena kwa mara hii kwa kipindi chetu hichi cha masomo ya online, hasa katika diploma ya ualimu. Shukrani zote za dhati ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni tena wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji wa darasa hizi. Leo mazungumzo yetu tutazungumzia mada inayohusiana na maharatu tawjihi suali shafahi, maharatu tawjih as-suali shafahi والرد على أسئلة وإجابات الطلاب. والرد على أسئلة وإجابات الطلاب. Njia ambazo atumia mwalimu juu ya kupeana masuala au maswali ya shafawi ndani ya fasli. Mwalimu yuko ndani ya fasli, atataamal vipi na fasli ile? Hii ni darsa inafungamana na darsa yetu ambayo imepita ya mas'alatu taqyim, namna ya kuqayyim amalia taalimia katika muhtawayati tofauti. Tukazungumzia taqyim inagawanyika sehemu mbili rahisi, at-taqyim at-takwini wa at-talkhisi. Lakini tukaelezea hizi zinafungamana na mambo gani kama darasa vile ilivyopita. Leo mwalimu yuko ndani ya fasli anafundisha muhadhara, darasa zake ambazo kwamba amepangiwa katika fatra muayyana. Kuna baadhi za asalib yatakikana mwalimu azitumie, baadhi ya turuq na asalib yatakikana mwalimu azitumie ili afahamu kwamba darasa yake ni faali, ni yenye kuvutia, ni yenye kufikisha yale malengo ambayo kwamba ameyaandaa katika al-ahdaf at-ta'limiyya. Ndio maana leo tukaja na muhadhara huu, maharatu tawjihi suali shafahi, au kwa sigha nyingine tunasema at-tariqatu al-muthla lilmuallimin litawjihi sual ash-shafahi. Kwenye muhadhara wetu huu tutaanza na mukaddima wa hili suala ambalo linahusiana na mambo kama haya. Nukta ya pili ambayo tutaielezea ni ahdaf ya hii mada yetu. Kwa nini mwalimu anapeana asilatu safia?
Asila الصفية، ما هي الأهداف؟ Alafu الموقع الصفية، الأسئلة الصفية أين موقعه أو موقعها؟ أين موقع الأسئلة الصفية بنظريات علماء التربية المختلفة؟ Lakini tunaangalia nadharia moja hapa ya alim ambayo tutamtaja baada ya kisha. Hal lil-asila as-safiyya ahammiya? Je, kuna umuhimu wowote wa mwalimu ndani ya darasa aulize masala au asomeshe tu kuanzia mwanzo, afungue kitabu asomeshe yeye, aseme yeye mpaka amalize, kisha atoke awache wanafunzi? Je, kuna ahamia yoyote, kuna umuhimu wowote wa mwalimu akiweko ndani ya darasa atoe masala, aulize masala ili kupatikane istiab kamil, au haina haja, atumie tu ile tariqa ya zamani ambayo mwalimu yuingia na kitabu, afungua kitabu chake, mwanafunzi afungua kitabu chake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ashereheshe amalize, qala Allahu au qala alulama, hizi aqwali alulama almukhtalifa, akimaliza darasa yake aondoke ende zake, au hata almawad alasriya afundishe tu ilmu alahya mathalan, alriyadiyat, afundishe ende zake duna an yasala sualan athnaa ad-dars. Hal hadha yajuzu au hal لهذه العملية التي نحن فيها لديها أهمية؟ Hii ndio tutazungumzia. Baada dhalika tutazungumzia al-anmat al-mukhtalifa, anwa al-mukhtalifa lilas'ilati as-saffiyya. Kuna anwa, sampuli tofauti tofauti. Ni sampuli gani jadhab ambayo inamfanya ustadhi akiitumia au mwalimu akiitumia darasani anaweza kufanya fasli yake ikawa hai? لأن هناك أنواع مختلفة أو الأنماط المختلفة للأسئلة الصفية. بعد ذلك عندنا نقطة الخامسة. النقطة الخامسة استراتيجيات، أو بصيغة أخرى أساليب التحاور بالأسئلة. أساليب، njia، التحاور بالأسئلة, namna ya kufanya hiwar na wanafunzi, na ni masala anauliza wanafunzi anajibu, na tatimu alhadaf alladhi anta turidu an tuaddiyahu. Baada tukimaliza na nukta hiyo, tutakuja nukta insha Allah pakiwepo na muda, alqawaidu alammatu lisiyagati as'ilatin jayidatin. Qaida am, qawaid, qaida misingi ambayo ni am generally, inatupatia mwalimu ili aweze kuweka masala mazuri katika mifumo ambayo inamsaidia mwalimu kuandaa masala yake mazuri wakati akiwa darasani. Hii tunaloita al-as'ilatu safiya. Ndani ya hii harakati zetu kutakupatikana kitu kinaitwa fatratul intidhar. Tutakuja jua nini fatratul intidhar, kwa sababu ndani ya darasa kunapatikana hizi vitu. Fatratul intidhar method tutazungumzia, lakini mwalimu ameuliza, lazima ampe time mwanafunzi ajibu. Hizi sukut ambayo inapatikana kati yao ni hizo zinaitwa fatratul intidhar wa ghayruha. Ashkalu ijabati tullabi. Sasa mwalimu umepata namna ya mifumo ya kuuliza masala mazuri, majibu nayo ya wanafunzi yanatofautiana tofautiana. Ashkalu ijabati tullab, namna ya Majibu ya wanafunzi yanavyotofautiana tofautiana. Tayib, ukishapata ijaba ya mwanafunzi bianwaiha almukhtalifa, kuna nini? Ta'liqu almuallim. Mwanafunzi umemuuliza akajibu, inawezekana amejibu vizuri au amejibu makosa. Taaliki ya mwalimu hapa ni muhimu sana, kwa sababu namna alivyojibu mwanafunzi, lau amejibu makosa, taaliki yako wewe mwalimu itamfanya mwanafunzi awe na hamu ya kufahamu lile somo, na itamfanya mwanafunzi achukie lile somo, au utamweka mwanafunzi katika hali ambayo pengine angelijuta, laala siku ile alingana atauliza nani anajua aweze jibu hili swala, mwanafunzi akainua mkono, alipojibu akajibu vibaya. Taaliki yako mwalimu itamfanya yule mwanafunzi siku nyingine asiweze kuinua mkono bikhiyarihi, itabidi fulani jibu. Na sisi tunataka amaliyatu taallum wa ta'lim au amaliyatu ta'limi wa ta'allum ni amalia mushtaraka baina at-talib wal ustadh, lazima kuwe na hiwar ishtirak bainahuma. Nukta nyingine insha Allah tutaijaribu kuizungumza, maharatun asasiya fi raddi ala as'ilati wa ijabati tulab. Hii ta'liqu almuallim ala ijabat, alafu tutatoa zile mahara ambazo zina mwalimu akizipata zinamfanya wakati wote yeye katika hali nzuri ya kuamiliana na wanafunzi wake. Dauru tawjih al-as'ila fi tanmiyat al-ittijahat at-ta'limiyya, hii ni nukta ambayo kama tutaizungumzia. Alafu nukta ya mwisho kabisa tutazungumzia dauru tawjih al-as'ila fi tanmiyat al-ibda'. Wakati unapotoa asila zako kuna kuwa na hali ya kufanya wanafunzi wawe na ibdaat katika fasli, kila mtu analeta fikra yake, ukiwajenga wanafunzi wako, kinyume na uslub alqadim alladhi nastakhdimuhu ahyanan, kwamba mwanafunzi anakaa tu anasikiza, mwisho huyo anaenda zake kwako. Mpaka sasa baadhi ya walimu huwa wanategemea sana uslubu kama huo. Ahdaf ni nini? Asila safia awalan. Asila asafia inamaanisha nini? Tuaddu al-asila as-safia majmu'atun min as-sulukiyat at-tadrisiyya, ni mkusanyiko wa suluki za kiufundishaji tadrisia, tabia ambazo zinapatikana katika hali ya ufunzaji tadris. Na hii sana ni kwa mwalimu. Kuna hali tabia fulani zinatakikana mwalimu ajipambe nazo, ziko nyingi, lakini leo tuko katika tabia ya kuuliza athna ad-dars wa athna as-saf, uko ndani ya fasl na uko ndani ya dars, imma ba'da nihayatihi mubasharatan au wa anta fi athna ad-dars. Hii ina faida nyingi sana kama tulivyozungumza. Laalla baadhi ya wanafunzi wanakuwa haji, ukiuliza swala kila mtu ashaamka, huyu amejibu, huyu amejibu, mtu akiingia anaona fasli yake iko hai. Lakini saa nyingine wampata mwalimu anasoma kitabu tu kama gazeti, wanafunzi wote naimin au mashughulin, wako mbali kabisa, wachache sana watakuwa wanafuatilia darasa hilo. Hii ni uslubu wa mwalimu. Hakuna mwanafunzi anaweza toka nyumbani aje darasani alafu alale asisome. Lazima kutafuta illa iko kwa nani? Ima kwa yule mwanafunzi ana sababu khariji imemsababisha yeye yalala darasani, au sababun dakhili, ama kwamba iko katika bi'atu taallum, Umemchukia mwalimu, umechukia somo, pengine uslubu wa mwalimu anaotumia muhimu. Mwalimu ana khiari ya kutumia asalib mukhtalifa fi adai muhimmatihi. Umetumia uslubu huu, umeona kuna shida, badilisha uslubu mwingine. Ahamu shay alhadaf, mimi hapa niko kwa ajili ya hadaf fulani, kwa hivyo nikitumia njia hii naona itakuwa ngumu kwa hawa kufahamu, badilisha njia nyingine. Ndio naona turuqu tadris. Hii nayo ni mada nyingine kando, baina turuq at-tadris wa taraiq at-tadris, lakini ahamu shay asalib mukhtalifa allati tujad fi hadhihi al-madda, lazima mwalimu atumie hizi njia mukhtalifa ili afikishe hadafu yake. Sasa hadafu al-asasi ni nini katika asilatu safia? Ma hiya alhadaf alasasi lihadha? Hunaka ahdafun kathira. Kulikuwa tuna kabla alhadaf tulikuwa tunaelezea ni nini alasila as-safia, tukasema hiya tuaddu alasila as-safia majmua min as-sulukiyat at-tadrisiyya allati yaqumu biha al-muallimu bidiqqatin, majmua min as-sulukiyat at-tadrisiyya allati yaqumu biha al-muallim. Hii ni kazi ya mwalimu, tena bidiqa wa sur'a wa maqdira aliya litakayufi maa mu'tiyati almawqif at-tadris. Ni hali ambayo inakuwa kwa mwalimu ambayo inamfanya awe alete mfumo kama huu kwa ajili ya kuendana na ile hali ya somo ambalo liko. Kwa hivyo ikiwa mwalimu anafundisha, inawezekana kuna baadhi ya masail aulize asila, maswala. Usikose kufundisha kuanzia mwanzo wa kitabu au mwanzo wa hissa ila nihayati alhissa duna an tasala ay sual, hadha khata. Hii ni khata. Inatakana mwalimu aweze kutaamul, kwa sababu unapouliza inaingia nukta ambayo tutaizungumzia, alhiwar, hiwar baina talib wal ustadh. Kwa sababu unapouliza inarudi, ikirudi unarudisha, umepata umekosa, namna hiyo mwanafunzi tushaje vitu kama hivyo. Sasa hii ndio mafhum am lilasila as-safia. Ma hiya al-ahdaf? Kwa nini tunauliza masala al-ahdaf? Ahdafu al-as'ilati as-safia ni zipi? Lengo kubwa la kufanya mwalimu aulize asila safia tustakhdamu lilmurajaati almustamirra allati tamna'u an-nisyan. Murajaat almustamirra, umefundisha kitu, baada ya dakika 10 unauliza swala. Ukiuliza swala kila mtu anakuwa nashid, kwa sababu kitu umeusomesha. Tarkiz tamna hadha al-uslub idha istakhdamtahu kathiran tamna an-nisyan, inakuwa inakusaidia wewe wanafunzi kutosahau kuliko ile umepiga mpaka mwisho, ukaja siku ya pili ukaanza tena pale ulipokomea mpaka mwisho, siku ya tatu ukiwafanyia taqyim atakwini itakuwa shida. Tunafahamiana eh? Itharatu mutatallabati at-taallumi min al-ma'lumat as-sabiqa. Umefundisha darasa iliyopita, ukija kabla kuanza darasa nyingine, amsha zile hisia za nyuma fulani, hebu nieleze kam anwa al-khabar au udhkur anwa al-khabar. Naambia yule mwingine udhkur al-mawsulati al-harfiyya, yule mwingine ishrah, unaona, au vitu kama hivyo unamfanya ustadhi anapoingia darasani mjue kuna masuala kila mtu anakuwa hai, au unapofundishwa na ustadhi fulani yuko wako waona Wanafunzi wenyewe wanakwambia ukifundisha maswali fulani usilale, masala hapo hapo kwa hapo hapo. Kwa nini? Hataki wale wanafunzi wawe na kusahau na kasal katika fasl. Tahyiatu tulab lidarsi aljadid min alhadaf, tahyiatu tullabi lidarsi aljadid. Huwezi ingia tu ukaanza somo. Tuhayi الطلبة من الدرس الجديد لأن الدروس مترابطة بعضها ببعض. Umefundisha kiwango fulani umekomea, leo malizia kitu fulani. Sasa ukija ukiendelea kule amesahau, الربط بينهما يكون مشكلة. Naona الربط بينهما يكون مشكلة. على سبيل المثال، umefundisha wanafunzi wako huruf aljar kamaliza, leo unataka kufundisha al-idafa mutaalliq bimadha biljar. Sasa lazima uhiishe alfikra sabiqa likay yajid alfikra aljadid, ihya alfikra sabiqa, uonyeshe wale wanafunzi, haya jamani, kazi ya hurufu aljar ni nini, inafanya kazi gani? Hebu wewe nitajie fulani na tano mfano, na wewe malizia zile zilizobakia. Unaona fasl imeamka kwa sababu kila mtu yuko katika masala ya hurufu aljar. Haya, leo tunaendelea, tunazungumzia aljarru, lakin laysa bilhuruf wa inma bilidafa. Ushamaliza kuzungumzia aljarru bilidafa, unazungumzia aljarru bitabaiya. Unaona, sasa mwanafunzi kidogo anakuwa yuko na wewe kwa sababu ni kitu mutasalsil, shay'an fa shay'an. Hizi ahdafu ziko nyingi. Tahiyatu tulab lidarsi aljadid, alahdafu kathira wa uhilukum ila almudhakira tajidunaha, kwa sababu ya wakati pia hatuwezi kufanya vitu vingi, lakini fiha ahdaf wa hiya kathira, walakin للمعلم أن يعلم أن هذا أمر مهم. النقطة الثانية هي موقع الأسئلة الصفية من تصنيف فلان للتفاعل اللفظي داخل حجرة الفصل. Huyu Flanda ni wanachuoni wa ilmu at-tarbawi, ameleta fikra wakati tunapozungumza mawqi, hizi asila safia mawqi'uhu al-fasl. Tayib, lakini yeye alijaribu kutufafanulia zaidi na kutueleza kwamba hizi hali za asila zinachangiwa na kitu gani, kwa sababu al-asila safia inatokana na atafaul al-lafdhi fi madha fi al-fasl. Wakati mwalimu anapoingia darasani anakutana na wanafunzi, kunapatikana maneno ya usomi, akayagawanya haya maneno sampuli tatu. Mwalimu, nyinyi walimu pia mnaosikiza, angalieni hii nadharia ya huyu bwana Flanda vile anavyozungumzia atafaul al-lafdhi dakhila hujrat al-fasl. Unapoingia darasani kutakuwa na maneno yanayogawanywa sehemu tatu. Ya kwanza, kalamu muallim. Nafikiri kila mmoja akubaliana na mimi kwamba lazima mwalimu azungumze darasani. Sasa inategemea ni mazungumzo gani. Hayo maneno pia ameyagawanya, tutaelezea. Alafu kalamu at-talib, wale wanafunzi walionao pia wana maneno yao. Kigawanyo cha pili hicho. Kigawanyo cha tatu cha maneno ni fataratu sukut, kunapatikana Fatra ndani ya fasli hii sukutun, ila atafaulu lafdhi faj'atan yati sukut, haipatikani maneno lakini kuna kunyamaza, na kukipatikana kunyamaza kutakuwa na shida. Wajua kunyamaza kunakuwa na shida. As-samtu al-hadi maybe au al-fawda, kwa sababu ikiwa hakuna kusoma hiyo inapatikana ni sukut. Ikipatikana sukut kama hiyo, inawezekana fasli ikawa hadi wanafanya mraja au kunakuwa na fawda. Sasa katika maneno haya sehemu tatu, التفاعل اللفظي ينقسم إلى ثلاث أقسام: كلام المعلم، كلام الطلاب، فترة السكوت. Kila moja katika hizi zimegawanyika. Ni maneno gani mwalimu anazungumza ndani ya fasli wewe ukiweko? Hizi ndio mawqi al-asila safia. Kabla huja kuja katika asila safia, ni kitu gani kinapatikana katika hujratul fasl? Kitu gani? Kalamun mubashirun min almuallim. Katika maneno ya mwalimu yagawanyika sehemu mbili. Ya kwanza kalamun mubashirun. Kaif dhalik? Maneno yanatoka mubashara kutoka kwa mwalimu, nayo ni nini? Asharh wa talqin alhaqaiq au ilqa'u almuhadhara. Inaingia darasani, miongoni mwa maneno ya mwalimu ni kutoa darasa yake, kama vile mimi ninavyotoa na kama vile wewe unavyotoa ukiwa darasani. Hii ni maneno mubashir ya mwalimu. Sehemu ya pili mwalimu anazungumza katika kalamu mubashir, i'ta'u tawjihat wa ta'limat. Muhadhara unaendelea, lakini katika muhadhara ule kunapekana tawjihat, mwalimu atazungumza hapa, nyinyi kaeni majmua hii, kaeni majmua hii, fanyeni majmua tano au tatu, tawjihat au taalimat. Mkishafanya tawjihat, nataka kila majmua ifanye niqash ya suala fulani, suala fulani. Hizi ni tawjihat inatoka kwa mwalimu katika pati ya mazungumzo ya mwalimu. Baada ya kama ni muhadhara, ya pili ni i'ta at-ta'limat wa tawjihat. Sehemu ya tatu ya maneno ya mwalimu ndani ya fasl, na wewe unakubaliana na mimi unaniangalia, ni hii an-naqdu wa istikhdamu as-sulta, idaratu as-saf. Mwalimu lazima awe aweza kumiliki nini? As-saf. Kuna mmoja atafauda, unamkanya. Kuna yule anafanya hivi, au kuna tatizo linapata an-naqd, تأتي بشيء حتى تعترض على ما يجري في الصف. Sehemu ngapi? Tatu za maneno ambazo kama ni za mwalimu. Mwalimu ana maneno mengine yanaitwa kalamun ghair mubashir. Kalamun ghair mubashir, كيف ذلك؟ Taqabbulu mashaa'ir at-tullab. Taqabbulu mashaa'ir at-tullab. Ameingia wanafunzi wamemfanyaje tarhib? Unaona? Salamu alaykum ya ustadh, au ustadh salamu alaykum, kaifa haluka ya ustadh? Lazima ustadh atazungumza wa kaifa halukum, au hala taria fihi natij min bi'ati talaba. Lazima mwalimu labda kuna hali taria imetokea katika wanafunzi, lazima kutakuwa na hali mwalimu itamfanya azungumze. Athanau watashji'u walmadh. Mfano mwalimu amekuja akauliza swali, amezungumza, baadaye mwanafunzi amejibu, falamma ajaba at-talibu athna alayhi al-ustadh, amsifu, mashallah, mumtaz, anta talibun mujtahid. Hii imetokana ni ghairi mubashir. Lau sio lile tukio mwalimu asingelifanya. Kwa hivyo ndio pale unaambia wakati mwanafunzi mwalimu umeuliza swali, zile nukta ambazo tulikuwa tunazungumzia, fatratul ijaba, mwanafunzi Amejibu, je, mwalimu ufanyaje? Angalia tu hivi, amejibu amepata, amejibu amekosa. Lazima uwe na kitu cha kufanya, tashjia at-talib wa tahfizuhu ala ma qama bihi. Sehemu ya tatu katika kalamu ghairu mubashir ya mwalimu, taqabbulu afkar tulab. Ahyanan waweza ingia fasl kabla an tabda ad-dars, mwanafunzi ana fikra, ustadh, naam, mwalimu, naam, mimi nina fikra kuhusu kitu fulani, naam, sema nikusikize. Mpe time mwanafunzi ajieleze, halafu akimaliza yale unayozungumza wewe, kalamu ghairi mubashir, kwa sababu sio yale ulijiandaa nayo, hii ni kitu umekipata hapo ndani. Tawjihu al-as'ila kadhalika min dhimni kalam ghairi mubashir. Hii ni sehemu ya mwalimu. Kwa hivyo kuna nikat saba ambazo zinapatikana kati ya kalamu almuallim, kalamu mubashir wa kalamu ghair mubashir. Alafu kuja kwa mwanafunzi. Je, mwanafunzi ni mazungumzo gani anayozungumza mwanafunzi darasani? Ni mazungumzo gani anayoyazungumza mwalimu au mwanafunzi darasani? Istijabatu talib lilmuallim, sehemu ya kwanza hii istijaba. Muhammad ifal kadha wa kadha, naam, hadhir ustadh. Fulan wa fulan i'mala kadha wa kadha, hadhir ustadh. Fulani na fulani fanyeni jambo fulani, au fulani na fulani suala fulani linasemekaje, hebu fungueni mlango fulani, hebu fungua mahali fulani nieleze, umefahamu vipi? Istijaba. Au sehemu ya pili mwanafunzi anazungumza, tahaddathu talib bimubadaratin minhu, kama vile imekuja umefundisha, umefika mahali mwanafunzi mwenyewe anauliza, mwalimu, hili suala umelizungumza linafanana na fikra fulani. Mubadara min talib yati minhu athna ad-dars wa hatta ba'da nihayati ad-dars. Hizi ni sehemu mbili mwanafunzi huwa anazungumza darasani. Sehemu ya tatu ni faudha, hazungumzi. Haitakani mwalimu mwanafunzi awe na sehemu zaidi ya mbili ya kuzungumza darasani, kwa baada hapo itakuwa anazungumza na mwenzake, hiyo haitakikani. Ndio inatakana mwalimu ukiwa ndani ya anta raisul fasl, tatahakam ala alfasl, ta'mal kulla ma biwus'ik an tudira alfasla idara tayyiba wa jayyida. Lakini sasa wewe ikiwa ni mwalimu wafundisha wanafunzi wanafanya hivi, yule anazungumza yule, yule afanya chake, inakuwa wewe sasa hauna. Hii ni mada nyingine inaitwa idaratul fasl. Inshallah nahisi kwamba itakuwa inazungumzwa na baadhi ya walimu na ndugu zangu walimu katika masala kama idaratu saf. Fatra ya tatu ya mazungumzo tuliyosema ni sehemu tatu, ni ndani ya fasli vitu vitatu vinapatikana: kalamu almuallim, kalamu talib, kisha fatratu sukut. Fi sukut imma as-samt au al-fawda. Hizi ndio huyu mwanachuoni Flanda aligawanya haya mazungumzo akaweka katika sehemu hizi tatu. Mazungumzo haya wanasema yanawiana na dirasa ambazo kama zimefanywa katika wilayati Muttahida Amerika, wa adharat anna 80% mimma yajri min suluki lafdhi dakhil alfasl yuwajjah litarhi alasila walijabati anha. Wakati unapokuwa darasani 100, nisba miawia, 100, 100%, 100% hii 80, 80% inapatikana kati ya ijaba wa sual, tarhu sual wal ijaba, mazungumzo kati ya mwalimu na mwanafunzi. Unazungumza wanafunzi 80%. Isije kawa 80% ndio mwalimu anazungumza peke yake. Hapana, 30% inawiana na dirasa التي أجريت بالولايات المتحدة الأمريكية وأظهرت أن 80% مما يجري من سلوك لفظي داخل الفصل يوجه لطرح الأسئلة والإجابة عنها. أما نسبة 20 الباقية يكون على كلام الأستاذ المباشر. Ile kalamu mubashir ambayo tumeizungumzia hapo nyuma inatakikana iwe tu ni 80%. Kwa nini imepangwa hivi? Kwa sababu mwalimu akiwa na zaidi ya 20% adauhu la yakunu jayidan, kwa sababu maneno yatakuwa mengi. Wanazuoni wa tarbia wanasema ukipitisha 80%, 20% ukipitisha min ilqaik, hawil an yakuna hadhihi al-umur mubarmaja. 80 20% yati min qibali al-ustadh wa kalamuhu al-mubashir. Haimaanishi kwamba wewe uko katika kalamu ghairi mubashir hufundishi, hapana. Tumesema asila ni katika kalamu ghairi mubashir, wakati unauliza ndio unasomesha. Tawjihu al-asila iko katika kigawanyo cha nini? Cha kalamu ghairi mubashir. Na wakati unauliza kuna hadaf taalimi pale ndani, unataka mwanafunzi afahamu zaidi. Lakini wewe ukiingia 80% ni yako, unazungumza peke yako mwalimu, kama tunavyoona watu wengi. Lazima tubadilishe mifumo ili wanafunzi wetu wapate kuelewa darasa kama zile, basilale madarasani, wasifanye uvivu katika kusoma baadhi alfunun. Kuna baadhi alfunun sahihi kuzitaja, mwanafunzi akamwambia ustadhi, mimi hata sina. Ni uslubu ambao kwamba unafikishwa kwa yule mwanafunzi, uslubu ambao unamfikishia yule mwanafunzi kuhusu kuona katika hali kama hii. Nukta kama hii tumemaliza, tunakuja katika nukta ahamiyatul as'ilatu as-safiyya. Ahamia al-as'ila as-safiyya. Hii kazi ya kupeana masala ndani ya fasli ina umuhimu sana ndugu zangu. Ni lazima sisi walimu tujaribu kujifunza namna ya kuleta masala na uweze kutahakam fasli yako na kupatikana hii hali ambayo kwamba inapatikana. Ni umuhimu wa hii asila tasafia inapatikana katika niqati talia. An-nuqtatu al-ula. An-nuqtatu al-ula. Kabla dhalik tukumbushane vitu ambavyo kwamba tumevizungumza hadi sasa. Ni muhimu sana tukumbushane al-muqaddima. Tumezungumza, najaribu kuwafanya muelewe zile point ambazo kwamba tumezungumza. Muqaddima katika nini ikhwa? Mada yetu ni al-as'ila as-safiyya. Al-as'ila as-safiyya. Tumezungumza muqaddima, alafu tukazungumza al-ahdaf. Tukasema ahdaf ziko nyingi sana, ahdaf ziko nyingi sana, lakini tukaelezea baadhi. Kitu kingine ambacho tumezungumzia mawqi, al-mawqi alladhi yujadu al-fasl. Hapa tunaelezea mawqi at-tafa'ul al-lafzi dakhil al-fasl. التفاعل اللفظي داخل موقع, kwa sababu hii التفاعل اللفظي داخل الفصل ni vitu tumeelezea namna inavyokuja. Halafu tukasema hii inakuja katika alkalam, na tukasema kuna nini? Kalamu almuallim Kalam الطالب, alafu fatra السكوت. Hizi ni vitu ambavyo kwamba tumejaribu kuelezea. Sasa hii tunajaribu kufuekana zaidi wazi katika nukta ambayo inasema ahamiyatu al-as'ila as-safiyya. Ahamiyatu الصفية، أهمية الأسئلة الصفية. Je, kuna umuhimu wowote kwa hizi? Kama tulivyotangulia tunasema kuna umuhimu mwalimu ndani ya darasa awe anakuwa na hizi al-as'ila as-saf. Ma hiya ahamiyatuha idhan? Ma hiya ahamiyatu al-as'ila as-safiyya? Takmulu أهمية الصفية في النقاط التالية. تكمن أهمية الأسئلة الصفية في النقاط التالية. واحد، تابعوا معي: إثارة انتباه الطلاب. صدقني أخي العزيز، ikiwa umejifunza huu uslub wa kuwa na masala ndani ya darasa, kitu cha kwanza itharatu intibahi at-tullab, wanafunzi wanakuwa muntabihin, la yakunu naimin wala sahin, la, muntabihin. Wakadhalika tahyiatuhum للمواقف التعليمية قبل بدء تدريس موضوع معين. Pale kwenye turuq at-tadris kuna kitu at-tahyi'a au at-tawti'a. Mwalimu kabla hujaanza somo kufunza, tawti'atu ad-dars, tahyi'a, wanafunzi mwandae. Sasa ukiwa unafanya tawti'a lazima kunakuwa na asila. اليوم درسنا الجديد إن شاء الله درس الفاعل، ممتاز. لكن قبل ذلك درسنا الفعل. كم أنواع الفعل من حيث الزمن؟ Unaona swala hili ukiuliza wanafunzi wote wanakuambia ustadh, anwaa الفعل من حيث الزمن الماضي والمضارع والأمر. طيب، أين يكون الفاعل من حيث الماضي والمضارع وفي الأمر؟ مسألة yanakuja sasa. Unaona tahia, mwanafunzi unamwandaa bisura yeye mwenyewe yakun mustaidan lihadha dars, lakini wewe umetoka toka kakaa اليوم الفاعل والفاعل اسم مرفوع تقدم عليه فعل على وزن فعل. Haiendi. وإذا تقدم عليه فعل على وزن فعل فلا يسمى فاعلا فهو نائب الفاعل. Haiendi hivyo. Kaa chini kwanza, andaa tahyiatu dars. Hizi ndo hali intibah. Idhan takmunu fi hadhihi al-umur itharatu intibah at-tullab. النقطة الثانية من أهمية أسئلة الصفية تساعد المعلم في معرفة المستوى الفعلي لطلابه. Wakati unapouliza masala safia, utaweza jua, oh, kumbe juzi nilizungumza peke yangu, hakuna hata mmoja amejibu, kwa sababu hamna hata mmoja ameweza kufanya istirja yale ambayo kwamba uliyafundisha darasa al-madhi. Idhan tusaiduka fi fahmi hadha tashji'. النقطة الثالثة تشجيع الطلاب على المشاركة فيما يدور ويقدم داخل حجرة الفصل. طالب نفسه يشجع، يعلم أن الأستاذ إذا جاء سيثير أو سيسأل، إذن يشجعه في هذا ويكون مستعدا لاستجابة ما سوف تقوم بسؤاله. النقطة الرابعة تحفز الطلاب في هذا الأمر، تحفز أهمية الأسئلة يكون تحفز.
نقاط كثيرة إخوان، نقاط كثير. الباقي إن شاء الله الذين يقومون بهذا العمل سينشرون لكم المذكرة هذه وسوف، لكن فيه هذه الأشياء. أنا ذكرت 4 نقاط، هذه النقاط وغيرها إذا قمت بتطبيقها إن شاء الله سترى أهمية أسئلة الصفية. هي عبارة عن يعني مسائل كثيرة، هي عبارة عن 14 نقاط تعطيك تنمية القدرة على التفكير والتعبير. هذه كلها من النقاط التي تكمن تحت هذا الباب. بعد هذا إخوان، الآن ندخل في أمر آخر وهو الأنماط المختلفة للأسئلة الصفية. الأنماط المختلفة للأسئلة الصفية. الأنماط المختلفة للأسئلة الصفية، يعني الأنواع، أنماط بمعنى الأنواع. للأسئلة الصفية أنواع، للأسئلة الصفية أنواع وأنماط. ما هي هذه؟ ما هي هذه؟ Wanazuoni wa hili elimu, kila elimu ina wanazuoni wake, kila elimu ina wanazuoni wake. Wanazuoni wa hii elimu ni wengi tu. Wakati asila safia zinakuja, wamezigawanya sehemu tofauti, na tutaelezea tu kwa uchache, tutaje baadhi ya hawa wanazuoni na juhudi zao katika hii asila, lakini baadaye tutarakiz mmoja. Wakati unapouliza hili swali الأسئلة الصفية ستركز أو تساعد على ماذا؟ الأنواع عندنا hizi anwaa zinakuwa zinafanya kazi gani katika wewe unapopeana hizi asila? Tuko na wanazuoni zaidi ya watano ambao wamechangia katika suala hili. Wakati unauliza suala, unauliza suala kwa mfumo gani na kwa njia gani na kwa jambo gani? Mimi nauliza suala hili kwa sababu nataka nijue wanafunzi wangu wamefahamu alfahamu. Nauliza suala hili ni suala tatbiqi, nataka wanafunzi kile nilichokifundisha wakifanyie tatbiq na masala fulani. Nauliza suala hili nataka kufanya kujua nini kwa wanafunzi? Dhaka, je, dhaka yao iko sawa? Kile nilichoambia kifadhi wako nacho au wakiacha? Vitu kama hivyo. Sasa anmatu almukhtalifa lilasila, tumepata kwamba kuna wanazuoni kama zaidi ya watano. Tutataja baadhi, halafu turakiz kwa mmoja ambaye ndiye atatupatia mwelekeo zaidi. Wa kwanza anaitwa Tasnif Bikens, wa hadha at-tasnif, yeye ameigawanya huyo Bikens sehemu mbili. Asema masala safia, asilatu safia zinagawanyika sehemu mbili peke yake, yeye amefanya hivyo. Ya kwanza asema almuhtawa, zinakuwa zinaangalia muhtawa dars au darsa ambayo kama iko, unapima masala yako na je, hii muhtawa hii somo kwa kawaida liko nalo linafahamika? Au sehemu ya pili amegawanya, asema masala yanapoulizwa ndani tunapima nini? Fikra ya watoto. Nasema asila itharatu at-tafkir, unauliza suala, ndani ya suala lile wanafunzi wapate kufanyaje? Kufikiria zaidi. Wa pili ni Thompson na rafiki zake ambao pia wamegawanya katika sehemu mbili, masala safia wamezigawanya sehemu mbili. Akasema ya kwanza taqarubia, Yani masala yanachungwa kitaqarub, bimaana yakunu laha sual wa ijaba, yakunu laha ijaba wahida, yani suala muuliza na ijaba yake ni moja tu. Aina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna swali jawabu lake lingine. Wa mata wulida, jawabu lake ni moja tu. Au asila tabaudia, asila tabaudia yakunu laha akthar min ijaba muhtamal. Waweza kuuliza suala lakini kuna khiyarat mukhtalifa wa ijabat mukhtalifa, mwanafunzi anakuwa anatafuta ni lipi ambalo liko sawa. Hii pia ni njia ambayo inatumika katika asila hii, tasnifu yake. Kuna tasnifu nyingine ya tatu ambayo amesanif Jalaha na Skanwa, asema asila safia zimegawanyika sehemu nne. Awalan asilatu tadhakkur, awalan asila atadhakkur. Wakati unaulizwa au unauliza kama mwalimu unataka nini, fatati asilatu tadhakkur. Nataka ukumbusho, basi yapo amekuwekea hapo asilatu tadhakkur. Hiya asila mahduda tukhatibu darajat ad-dunya, yani vitu vidogo vidogo tu vile chini min at-tafkir, sio yale mengine ya mazito, vitu vidogo vidogo tu. Tatlub tadhakur maalumati wa taarif, mathalan arif kitu fulani. Hii inaitwa asilatu tadhakkur. Arif kadha, ma mafhumu kadha, ala hasabi almustawa almawjud. Inawezekana uko katika fasli dirasa alawwal, almustawa alidadi, lakini kuna kule idadi pia atakumpima mwanafunzi, je, anakumbuka? Na vile vile mwanafunzi yuko wapi? Yuko jamia. Kadhalika hunaka asila tasaluhu binaan ala madha? Asilatu tadhakkur, lakin bituruq mukhtalifa min turuq تصميم السؤال. Asila taqarubia, hizi mbili zinafanana wale waliopita. Asila tabaudia, alafu asilatu taqwimia. Asila taqwimia zinakuwa vipi? Tatlub min الطالب إصدار بعض الأحكام في ضوء أدلة داخلية أو خارجية. رابعا تصنيف سولومون، هي mwanachuoni mwingine wanne, تصنيف سولومون وزملائه. هو جاءوا بستة أنواع، لا زلنا في هذه الأنواع المختلفة، ستة أنواع مختلفة. قالوا الأول من نوع الأسئلة الصفية أسئلة تنظيمية، النوع الثاني أسئلة فرضيات، اثنين أسئلة رأي، ثلاثة أسئلة حقائق، خمسة أسئلة تفسير، ستة أسئلة إيضاح. Amezipanga kwa mfumo huu. Ngapi? Sita. Kwanza التنظيمية، وهذا تطلب من الطالب تنظيم بيانات ومعلومات، يعني تسأل سؤال لكي ينظم شيئا بعد شيء آخر. فرضيات من الفروض، تمام، تطلب وضع فروض معينة، تطلب من الطالب وضع فروض، خاصة يكون للطلاب الموجودين في الجامعة درسوا فروض البحث، إذن ضع لنا شيئا كذا افتراضا. طيب، تطلب الإدلاء بالآراء، أسئلة الرأي، ما رأيك في كذا يا فلان؟ أنت ما رأيك؟ Ushasomesha, umetoa آراء، وأنت ما رأيك في هذا؟ فإذا أدلى رأيه ماذا تقول؟ هل توافق الكتاب أو السنة أو أي قول من أقوال العلماء بعد الرأي؟ أسئلة رأي. أسئلة حقائق، وهنا تطلب من الطالب أن يتذكر بعض الحقائق والمعلومات. وعندنا أسئلة التفسير، أسئلة التفسير، تفسير الأشياء ومعلومات معينة لكي يترجمها جيدا. أسئلة التفسير وأسئلة التفسير يأتي إلى توضيح بعض الأشياء. أخيرا من سولومون هذا مع تصنيفه لهذه الأنواع الأنماط هي أسئلة إيضاح. أسئلة الإيضاح. سألت الطالب شيئا، مثلا سألته عن الرأي معين فأجاب لكن لم يوضح، فيأتي تطلب إلقاء مزيد من الضوء على نقطة معينة أو موضوع معين. سألته فأجاب لكن لم يكمل ولم يفصح، فأنت تكون مسؤولا لكي تغير السؤال، فيكون ينتقل من سؤال مثلا الحقائق إلى سؤال إيضاح حتى يتضح الأمر أكثر. العالم الخامس وبه نختتم هو عالم يسمى بلوم، له تصنيف جيد. قالوا أن هذا التصنيف الذي قام به هذا العالم بلوم أحسن من هذه التصنيفات التي تقدمنا وأشرنا إليه. Ni nzuri zaidi kuliko hizi ambazo kwamba tumezieleza. Tasnif ya Bloom wanasema ndio imeendana na ahdafu taalimia, imeendana na ahdaf التعليمية. من المعلوم أن بلوم قد صنف الأهداف التعليمية إلى 6 مستويات. الذين درسوا الأهداف التعليمية هي 6، وضع أهداف التعليمية 6، ثم جاء بأنواع الأسئلة الصفية بناء على الأهداف التعليمية. Tasnifu yake huyu bwana wanasema ni shamil kwa sababu inaendana na zile malengo asasi al-ahdafu at-ta'limiyya. Na hisi hii ni muhadhara pia mmesoma al-ahdaf at-ta'limiyya. أهداف التعليمية كثيرة، لكن لو تبحث في الكتب التربوية الأهداف التعليمية لبلوم utaona ziko wazi hapo, amekuwekea hadaf na akawekea muntajat zake ambazo kwamba ziko na zinawiana na asila. Huyu bwana amekaa akaangalia ahdaf, halafu akasema mas'alatu asilatu safia ni lazima ziendane na ahdafu taalimia. Wa min al-ahdafu taalimia, kwa nini mwanafunzi anasoma? Nataka tadhakur, kuwe na dhakira yake ipatikane na nguvu, kupatikane fahamu almaarifa. Hizi zote ni katika ahdaf. Kwa hivyo na yeye akaja akasema kwanza tuwe na ahdaf asilatu tadhakkur. Kwa hivyo huyu bwana tunakhudh tasnif, sanakhudh min huna tasnif, ili tuziweke wazi kabisa zijulikane, na ndizo ambazo kwamba yataamal alaiha mu'dhamu ulama at-tarbawiyya yataamaluna bihadha at-tasnif. Tasnif Bloom lil-as'ila as-saffiyya. Huyu bwana ndio tunaambia yake ndio iko shamil na inaendana na malengo asasi ya taalimu. Kwa hivyo anasema ya kwanza ni wahid, asilatu tadhakkur. Asilatu التذكر قلنا هي 6 تصنيف. أسئلة التذكر ماذا يعني؟
يطلب فيها من الطالب أن يعبر، يطلب فيها من الطالب استرجاع حقائق أو مفاهيم أو معلومات أو مبادئ سبق تعلمها، kurudisha yale uliyofundisha. Mfano, mwanafunzi uko darasani, kama tulivyokuwa tumeelezea awali, umemfundisha baadhi taarifat, arkanu liman mathalan, arkanu lihsan, arkanu lislam. Hapa tunataka vile mwanafunzi, je, zile vitu tumemfungulia azisome, aziweke kwa akili, yuko nazo? Udhkur arkan al-iman, wamsikiza, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mpaka mwisho. Fa idha wajadta anna at-taliba yastadhkir, anta ikhtabartahu fi tadhakkur. Unaona? طيب، كم الوارثون؟ اذكر أو اذكر الوارثين من الرجال مثلا الذين يحبون الفرائض. اذكر الوارثين من الرجال، فيذكر 1 2 3 4 إلى آخره. تختبره الذاكرة. Je, hizi vitu nimemsomesha yuko nazo? Tunafahamiana eh? Bi ayi mustawa. Hii haiendani kwamba hii takhtabiri dhakira wale wadogo peke yake, hapana, hata wakubwa ambao kwa university lazima wafanyie asila safia. Fa idha jita ila asila safia yakunu indaka hadha asilatu tadhakkur ala ayi, wa hadha yantabiq alayhi fi kulli mustawa min almustawiyat ad-dunya ila almustawiyat al-ulya. طيب، النقطة الثانية أسئلة الفهم. أسئلة الفهم معنى تذكر ثم الفهم. تختبر الطالب من حيث الفهم. ها؟ ذاك استرجاع. هنا يطلب فيها من الطالب أن يعبر عن فكرة بأسلوبه. نعم، تحدثت عن أي مادة مثلا، ثم تقول أعد صياغة هذا بأسلوبك. هل فهم؟ Kwa sababu في حفظ شيء وفي فهم شيء آخر. هنا نختبر الذاكرة هل حفظ، هنا نختبره فهما. أعد هذه الصياغة أو أعد أو تحدث عن كذا بأسلوبك. Unaona, azungumze sasa, yuabir an shay'in biuslubihi, kwa sababu kama hajaelewa alihifadhi tu kama kasuku, hawezi leta kwa uslubu wake, atakuletea vile vile ilivyo copy paste. Kwa nini? Kwa kitabu. Fahamu, hal fahimta almawdu? Daima naqul الذاكرة مهم والفهم أهم, kwa sababu alfahamu ni ile ambayo kwamba inakufikisha. Umehifadhi alhamdulillah matn al-Ajrumia, umehifadhi mashallah Alfia bin Malik, umehifadhi almutun fi kulli anwa'iha, lakini nisomee baiti fulani, alhamdulillah umesoma. Haya, ishrah hadha albayt, hadha as'ilatu alfahm, ishrah hadha albayt biuslubika. Unaona? Sasa hizi ni vitu ambavyo kwamba vinamfanya mwanafunzi yakunu muntabihan, kama kile tunasema katika ahamia. Thalatha, as'ilatu tatbiq. As'ila التطبيق.
أسئلة التطبيق يطلب فيها من الطالب استخدام معلومات التي اكتسبها في حل مشكلة معينة، أي يطبق ما تعلمه في مواقف جديدة بالنسبة له. هذا يسمى أسئلة تطبيق. Kwa wale ambao kwamba wamesoma nahau, تأتي بجمل، تأتي ماذا؟ بجملة في داخلها تريد من الطالب أن يستخرج ما تعلمه سابقا. مثلا استخرج من الجملة الآتية مفعول المطلق، وكلم الله موسى تكليما. أين المفعول المطلق أو مفعول لأجله؟ تمام؟ أو وغير ذلك. استخرج من الجملة مثلا من هذه الآية بسم الله الرحمن الرحيم، الإضافة بالتبع، المجرور بالإضافة التبعية مثلا، الكلمة التي تم جرها بإضافة بالتبعي مثلا. الطالب يريد أن يطبق، لأن الجر يأتي إما بالحرف أو بالإضافة أو بالتبعي. بسم الله الرحمن الرحيم، فالرحيم مجرور، ما الذي جر الرحيم هنا؟ مثل هذا تطبيق، هذا تطبيق على ما تعلمه الطالب قضية الجر. غير ذلك والأمثلة كثير. ثم أسئلة تحليل. 4، أسئلة التحليل، أن يحلل يطلب فيها من الطالب تحديد أجزاء المشكلة، ثم أو فكرة معينة، ثم يظهر العلاقة بين هذه الأجزاء وغيرها من الأجزاء. هذا يسمى تحليل. ثم التركيب، خامسا التركيب، وسادسا التقويم، أسئلة التقويم. هذه تصنيف بلوم للأسئلة الصفية. هذه الأسئلة نقيم بها الذاكرة: أسئلة التذكر، أسئلة الفهم، أسئلة التطبيق، أسئلة التحليل، أسئلة التركيب، وأخيرا أسئلة التحليل. هذه وغيرها ومما تم اختياره معظم الناس يستخدمونه، لأن هذه الأنماط الستة هي الستة تتواكب مع ماذا؟ مع الأهداف التعليمية التي ذكرناها. فإذا على أي أستاذ حينما يوجه أسئلته، ماذا تريد أن تختبر في هذا السؤال؟ ما الهدف الرئيسي؟ لا، أنا أريد أن أختبر الذاكرة، أريد الفهم، أريد التطبيق، أريد التحليل، أريد التركيب، أريد ماذا؟ التقويم، وغير ذلك وغير ذلك. هناك في المذكرة نماذج من الأسئلة، نماذج من هذه الأنواع التي ذكرناها، يمكن الرجوع إليه جميعا لأن المذاكرة سوف تنشر إليكم وتوصل، فتقرؤون أشياء كثيرة هنا وسوف تفيدكم. تحليل على ما قمت بإيجازه بتقديمه هنا. Hapa utaipata kwa urefu zaidi na inaelezewa kwa kila njia zote. Nataka niendelee niende kwa nukta nyingine badala ya hii hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Tuende katika nukta nyingine ili tusipitwe na wakati sana. Na naomba wanafunzi waweze kupitia mudhakira Na mudhakira unaelezea hizi vitu. Maudhui ambayo kwamba tutaelezea tena japo kwa uchache, tuguseguse zile nukta zote ambazo kwamba tumeelezea, ni asalibu tahawur bil asila, asalib au istratijiyat tahawur bil asila, njia ambazo zinasaidia katika tahawur bil asila. Mithal, tumewekewa njia nyingi, lakini tutataja baadhi tu ili kumalizia darasa yetu. Inaitwa uslub i'adatu tawjih sual. Uslub i'adatu tawjih sual, hii ni hatua nzuri sana kwa sababu yahdifu ilaiha min tatwir asalib at-tahawul al-asl. Tumesema huko nyuma kwamba ndani ya fasl ni musharaka baina talib wa al-ustadh. Haitekani ustadhi azungumze peke yake, inatakana ustadhi kuwa na musharaka mwenyewe. Sasa uslub i'adatu tawjih sual, uslub i'adatu tawjih sual, unakuta huu uslub ni mzuri sana. Mfano, laqad intahayna min dirasati mumayyizat au min dirasati maddati fulan mathalan, انتهينا من دراسة مواضع، انتهينا على سبيل المثال الذين يحبون البلاغة، انتهينا من دراسة مواضع المسند، أليس كذلك؟ نعم. اذكر لي الموضع الأول. Tumesoma ndio haya wewe i'ada tawjih hapa, uslub i'ada lile somo ambalo umemaliza tu kumaliza, unarudia sasa, pata wanafunzi je wanakumbuka? Man minkum yadhkur lana الموضع الأول على سبيل المثال، أو فلان nitajie الموضع الأول، موضع المسند، الموضع الثاني، الموضع الثالث، والموضع الرابع إذا كان إلى آخر ذلك. هذا يسمى أسلوب إعادة التوجيه. طيب، من يأتيني مثالا فيه المسند؟ فهم الطالب الدرس. أين المسند؟ على الطالب أن يميز. Unaona, inakuja kwa njia ambayo kwamba mwanafunzi anakujibu. Kwa hivyo uslub i'adatu at-tawjih ya kwanza, alafu ya pili, hapa kuna hiwari ndefu ambayo kwamba mudhakira unaeleza kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Usi na msome hii hafzu tulab ala almusharaka, njia ya pili ya kuboresha hiwar ndani ya fasl. Hafzu tulab, wakati mwanafunzi umemuuliza suali akajibu vizuri, mpatie tahfiz. Na tunaposema tahfiz haimaanishi basi pesa zako utoe zote, ukiwa nazo toa, lakini haimaanishi utoe maneno. Tahfizu lafdhi, mashaallah, mumtaz, raia, jawabun sahih, barakallahu fik. Hadhihi alkalimat majani majanan, hata ndugu yako utoi, lakini sisi mabakili mpaka kwenye maneno, mabakili mpaka kwenye maneno. Huwezi kumshajiisha mwanafunzi japo kwa neno. Amepata huyo sasa, amepata, mumtaz, raia, zidisha zaidi, fanya bora iwe, yani maneno ambayo kwamba yamfanya yule mwanafunzi kesho kwenye swali yubadir fi raf'i yadihi. Unaona, imma tahfiz ma'nawi au tahfiz maddi, hizi wa ala almusharikin. Tayib, mwanafunzi umeuliza suala amejibu, lakini amekosea, badilisha uslubu ile swali, mwambie hapa waonaje ikiwa hivi? Umeuliza kwa uslubu hii, mwanafunzi amekosa. Nani aweza msaidia mwenzenu huyu kwa njia ambayo kwamba haiwezi mfanya yule mwanafunzi akahisi kana kwamba Kuna sukhria ndani yake, au umemteza, umemfanya ni mtu pite, balidun la yafhamu shay'an. Hapana, lazima pia uchunge. Ndio pale juzi mwanzo wa darasa tulikuwa tunasema tariqa taamul maa almusharikina fi alijaba, sababu kuna njia ukiitumia yule mwanafunzi ushamkosa darasani, hakujibu tena. Kwa hivyo istratejia tu hafzi tulabi ala almusharaka, tumia njia yoyote ile ambayo kwamba itamfanya yeye aweza kufahamu. Nukta nyingine katika hii hiwar ambayo iko ya tatu, nayo ni ta'miq alfikra an tariq alasila, ta'miq alfikra an tariq alasila, na hii ndio ya mwisho ambayo inafungamana na masala ya atahawuru bil asila. Nukta ambayo tutafungia kwa sababu wakati wetu umeisha ni nukta ambayo tunasema alqawaid alammatu lisiyaghati as'ilatin jayyida, qaida ambazo zinasaidia mwalimu kuleta masuala mazuri, qaida ambazo zinasaidia mwalimu kuleta masala mazuri katika fasli. Wahid, wakati unataka kuuliza swali katika kaida ambazo kwamba zinakusaidia wewe mwalimu ulete masuala mazuri. Wahid, an yastanida sual ila hadafin ta'limiyin muayyan yurja tahqiquhu. Umekuja kwenye darsa na hadaf taalimi muayyan, kwa hivyo masuala yako yawe ni binaan ala hadha alhadaf, lakini sio wewe wataka wanafunzi katika nini alfahamu mathalan, alafu tasal binaan ala atadhakkur. Hii kidogo inabadilisha. Mimi nataka nipime kiasi ya wanafunzi wangu, dhakira ya ukumbuko wao uko vipi. Tumia asilatu tadhakkur na hadafu taalimi ambayo kwamba yapambana na hadafu atadhakkur. Nyingine katika njia ambazo zinasaidia mwalimu kuweka masala mazuri, istikhdam alfadh wadiha, istikhdamu alfadhin wadiha wa basitatin wa mukhtasaratin asila. Tumia maneno wazi ambayo hayana ghumudh, mpaka mwanafunzi aje, ustadhi, unakusudia nini katika hili swali? Halieleweki. Masala ambayo kwamba hayaeleweki si masala mazuri kwa mwalimu. Halafu pia alfadh wadiha wa basita wa mukhtasara. Saa ingine mtu ana suala paragraph nzima au nusu safha ni swali, aelezea tu aelezea tu mpaka mwalimu wanafunzi apotea, mimi sijafahamu mwalimu. Sual mukhtasar. Ibaratu sual thalatha la budda an takuna munasiba lilmustawa alilmi litalib. Usichukue masala ambayo ibara za masala ambazo zinaendana na marhala ya thanawia ukazipeleka hule idadi, makosa. Kwanza yule hatafahamu. Au uchukue za idadi upeleke thanawi, itakuwa yule mustawa wako umeudunisha, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba ni sahal. Kwa hivyo chukua alfadh wa ibarat tatanasab maa almustawa alilmi lidhalika altalib. الإكثار من الأسئلة التي تثير التفكير وعدم الاقتصار على أسئلة التذكر. اذكر اذكر، عدد، عين، حفظ. Mwanafunzi sana mpe katika njia ya kufikiria. Al-iktharu min al-as'ilati allati tuthiru at-tafkir, hii ni bora zaidi. Wa adam al-iqtisar ala as'ilati at-tadhakkur, kwa sababu as'ilati at-tadhakkur turabbi at-talib ala al-hifdh faqat. Mwanafunzi wako mjenge ahifadhi na vile afahamu, halafu masala iwe ni masala ya kwamba ajielezee, uone taabiri zake ziko vipi. Khamisan, البعد عن الصياغات الضعيفة للأسئلة والتي تجعل المسائل لا تفهم.
Kuwa mbali na masala ambayo kwamba siyagha dhaifa. Kuna amthila mingi za siyagha kama hizo. Mfano utegemee sana katika masala ya al-ijabat allati takunu imma baina na'am au la wa ghairu dhalika, lazim yakunu fiha al-ikthar. Hii nukta ya nne muhimu sana, al-iktharu min al-as'ilati allati tuthiru at-tafkir. Yule mwanafunzi wako wakati unamjenga katika kufikiria ni bora sana katika asila allati tuthiru at-tadhakkur. Haimaanishi kwamba usimulize tadhakkur, la, hatujasema hivyo, lakini pia mjenga amehifadhi, lakini kule kuhifadhi mwache atumie katika tafkiri, ndio akupatie ibarat kama vile tumetangulia kusema huko nyuma. Ikhwa, kwa hapa tulipofikia insha Allah, hizi qaida ambazo kama tumeeleza alqawaid alama lisiyagati asila jayida, tumetaja tano, ziko nyingine kwa mudhakara, na tunahusia ndugu zetu wasikilizaji na wafuatiliaji, mudhakara kama huu muupate, muusome kwa makini, utawafungukia zaidi. Sisi tumefanya talkhis kiasi tupate kwamba tufikishe hii fikra. Hii ni muhadhara unahitaji masaa mengi, lakini hapa tumefanya talkhis ya saa 1:30. Kwa hivyo kilichobakia insha Allah ni kwenu mrudie mudhakara, na pale tulipopata ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile tulichokosa ni nuksani yetu sisi, na mtuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie na atuzidishie kile kichache ambacho kama tuko nacho. Wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.